Kwa wale wapenzi wa simulizi ya MREMBO QAMRA, aisee, MREMBO QAMRA iko hewani kwa sasa hivi. Karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu hii pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la MREMBO QAMRA. Aisee, katika sehemu ile ya 8 tulishia mahali ambapo kijana Vinodi alikuwa yuko ndani ya nyumba yake. Alikuwa yuko pamoja na rafiki yake wa karibu Ranka, wakiwa wanajadili mambo mawili matatu. Lakini muda ule ule pia alikuwepo mwanadada Salome. Alikuwa yuko na rafiki yake wa karibu kabisa ambaye ni mwanadada Kamra, na wao walikuwa wanajadili mambo kadha wa kadha pale. Lakini tuliona pia kwamba lile tishio la kusambaa kwa picha za uchi ambazo alizokuwa anabakwa mwanadada Kamra lilikuwa limeisha, kwa sababu Vinodi alikuwa amelifuatilia mwanzo mpaka mwisho na kuhakikisha kwamba hakuna video yoyote ambayo imebaki na wahusika wamekamatwa, japokuwa alisema waweze kuachiwa, lakini ni kama hivyo kwamba tishio lilikuwa limekwisha kuondoka. Si hivyo tu, ni vile vile pia kwa upande wa Stella akiwa na mwanadada Labda, dada ambaye ni dada yake Kamra, walikuwa wako kwenye mipango mikakati ya kuzidi kumnyong'onyeza kabisa Kamra ili asinyanyuke tena. Hayo na mengine mengi, na tulikuwa bado tuna mashaka fulani hivi kuhusu Vinodi kuwa baba mdogo halisi wa Bwana Jackson ambaye ni mpenzi wake na Labda kwa kipindi hicho. Bana, naweza nikapita njia nyingi sana ngajikuta kwanza mpaka napoteza ladha. Hebu tuachane na huko kwingine kote. Karibu sana, tuendelee katika sehemu hii ya 9. Tufahamu ni nini ambacho kilichojiri. Ninayekuletea simulizi hii ni mimi BHB, mwanafamilia wa Makala Simulizi. Na kukaribisha, na kama bado huja subscribe basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia hapo, libonyeze ili uweze kuwa mwanafamilia uipate simulizi mwanzo hadi mwisho. Karibu sana katika sehemu ya 9. Basi bwana, ngoja mimi nirudi zangu hivi nikaangalia ratiba zingine ise. Okay, poa bwana. Mimi ngoja nipumzike kidogo hapa. Nafikiri tutawasiliana wakati mwingine kama tunaweza tukakutana wapi. Basi poa mwanangu. Unasikia Vinodi? Basi ase, kwanza mimi nikupongeze sana kwa kazi kubwa uliyoifanya. Nakupongeza sana ise. Maana si shemu ingekuwaje. Okay poa, lakini nashukuru, achana naye lakini. Basi poa, mida bwana. Maongezi kati ya Vinodi pamoja na Ranka yalimalizika huku Ranka akiagiza kabisa kwamba yeye anaondoka. Aliaga pale na kutoka kwa nje. Alipofika hatua kadhaa nje ndipo alipomuona mwanadada Kamra akiwa yuko pamoja na rafiki yake Salome. Shemeji, aisee, mimi naondoka bwana. Jamani, hatukaikai shemeji. Hapana, ngoja niende hivi nikaangalia ratiba zingine bwana. Aya, karibu jamani. Kamra pamoja na mwanadada Salome walimuaga Ranka na hatimaye Ranka aliondoka. Ni kama Ranka alikuwa amemwagiza Salome na yeye aweze kuondoka. Salome aliingia ndani na yeye na kumuaga kijana Vinodi kwamba anaondoka. Hazikupita dakika 3 mbele, familia ilikuwa imebaki na watu wawili pamoja na Dogodi. Kamra pamoja na Vinodi walikuwa wako ndani ya nyumba waliokuwa wanaishi. Jamani, sijui nikushukuruje. Nakushukuru sana sana mume wangu kwa kitendo hiki ambacho ulichokifanya. Umeonyesha dhahiri kwamba unanipenda sana na haupendi kuona mimi nikiwa nadhalilika. Sijui nikupe zawadi gani. Eti wewe unatamani zawadi gani? Achana maneno yako bwana. Jamani, hivi kweli kwa hiyo ndo tuseme yani hautamani kabisa kupata zawadi yoyote kutoka kwangu? Unataka unipe zawadi gani? Basi sababu nilikupikia muda ule nilikuwa na mawazo, nilishindwa kukupikia vizuri. Nitakupikia vizuri usiku basi. Usiku siwezi nikawepo hapa. Utakuwa wapi? Nimekwambia siwezi nikawepo hapa bwana. Wewe usitaki kufuata sana ratiba zangu. Wewe angalia kuhusu ratiba zako unazozijua hapa ndani.
Kitu cha msingi angalia Dogo D akae kwa amani. Masuala ya kufuatilia fuatilia sana mimi sitaki. Mwanadada Kamra, I say, ni kwamba alikuwa haelewi kabisa maisha yanaendaje. Kwa sababu kila alipokuwa akionyeshwa hali ya upendo na bwana Vinodi, na yeye alipotaka kupokea kwa nguvu zake zote, pale pale alishangaa sasa kwamba Vinodi alikuwa yuko upande mwingine kabisa. Hata aliposema kwamba sasa anataka amtege kwa mbinu kubwa sana ili aweze kumnasa, lakini bado Vinodi alikuwa haeleweki kabisa. Vinodi alikuwa mguu nje, mguu ndani. Wakati ambapo alipokuta kwamba mwanadada Kamra alikuwa anapitia mambo magumu sana, alikuwa anajitoa kwa moyo wake wote. Lakini pindi anapoona tu kwamba sasa Kamra ametulia na sasa anataka kujisogeza karibu naye, alikuwa anamkataa vibaya mno kama nzi ambaye anataka kutoa kwenye chakula. Nahitaji nikalale, nipumzike, na saa 3 za usiku naweza nikatoka hapa, kuna mahali nitataka niende. Kwa mwanadada Kamra alishangaa hata hayo maelekezo ambayo aliyopewa yanayoonyesha kama mtu anaaga. Ilikuwa si desturi kabisa ya Vinodi kupenda kumuaga na kumweleza ratiba zake mwanadada Kamra. Kwa Kamra aliona kabisa kama ni manufaa fulani ameyapata, mafanikio makubwa sana kwa kupewa maelezo na maagizo muhimu sana yanayohusiana na maisha ya Vinodi.
Sawa, nitahakikisha kwamba nakuandalia chakula kabla ya wewe kuondoka.
Vinodi hakutaka kumjibu, alinyanyuka na kuelekea chumbani. Wakati huo Kamra alinyanyuka na yeye akiwa na furaha na kwenda katika chumba chake. Alipoingia na kukaa pale kidogo, alishangaa mtu akiingia kwenye mlango. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Vinodi. Hivyo mwanamke, kwa nini ninapokueleza vitu hutaki kunisikia?
Jamani, umeniambia kitu gani nikakataa jamani?
Kwa nini hujanipa jibu langu mpaka sasa hivi hapa?
Jibu gani?
Nilikueleza kwamba nahitaji kuleta mbwa wengine waweze kukaa hapa ndani. Hujajibu mpaka sasa hivi. Unasubiri nini? Au hujui kwamba wajibu wako ni kukaa na mbwa hapa ndani?
Unaweza ukawaleta tu, lakini kitu ambacho
Usiniambie lakini. Nataka unijibu jibu moja ili nijue kwamba unaweza kuendelea kukaa hapa au uende ukakaa sehemu nyingine. Nimtafute mtu mwingine ambaye anaweza kukaa na mbwa hapa ndani.
Ninaweza kukaa nayo, kwa hiyo kama unawaleta walete tu. Lakini nilikuwa nakukumbusha tu kwamba bado nahitaji kwenda kufanya kazi.
Kazi gani wewe? Si ulishafukuzwa kazi wewe?
Sijakata tamaa bado. Naamini kwamba Mungu atasaidia nitapata kazi sehemu nyingine. Siwezi kutumia elimu yangu kukaa nyumbani. Kumbuka kwamba mimi ni mtu ambaye nina elimu yangu kubwa tu. Siwezi kukubali kukaa nyumbani. Ni sawa na kuchukua chakula na kukitupa chooni.
Wewe, nani unampa hiyo mifano yako ya kijinga kijinga hapa ndani? Unampa nani mifano yako ya kijinga hiyo?
Samahani kama nimekukosea. Nilichokuwa namaanisha ni kwamba elimu yangu mimi itabidi niitumie. Nahitaji kuwa mtu mkubwa. Siwezi nikakaa hapa ndani pekee. Samahani sana, lakini mbwa hawawezi kunizuia mimi kufanya kazi.
Kijana Vinodi, kiukweli ni kwamba kilichompeleka pale, ukimtazama tu, wala alikuwa hajaenda pale kuongea habari za mbwa. Kuna kitu fulani ambacho kilichompeleka pale, lakini Vinodi anaonyesha kuwa mgumu kabisa wa kukisema. Alikuwa muda mwingi macho yake yalikuwa yakitaradadi sana katika mwili wa mwanadada Kamra. Ni dhahiri alikuwa anavutiwa sana na muonekano wa Kamra, lakini aliamua kukaa kimya kwa sababu alijifanya kwamba yeye ni nunda. Alimtazama Kamra huku Kamra naye akiongea kwa aibu na kujionyesha kwamba yeye ni mlimbwende zaidi kwa kutembea tembea pale ndani, huku akiwa amevaa vinguo vyake vya kupumzikia pale ndani vilivyoacha maeneo mengi sana ya mwili wake ukiwa uchi. Maeneo mengi ya mwili wake yalikuwa yakimtamanisha sana kijana Vinodi, lakini Vinodi aliendelea kukaza hivyo hivyo kwa sababu ni dhahiri alikuwa hataki kabisa Kumzoea sana mwanadada Kamra. Kwa hiyo hizo ndo nguo unazopenda kuvaa ukiwa ndani, si ndivyo?
So unajua mimi nilikuwa nataka nikaoge ndo maana.
Kwa hiyo ukitaka kuoga ndo unakaa na nguo kama hizo?
Kwani lakini kuna shida gani? Mimi si niko ndani na mume wangu wewe. Kwanza natamani niwe nakaa hivyo hivyo. Si nilikwambia kwamba nina shida na kupata mtoto?
Hebu acha ujinga bwana. Vinod alimjibu kwa kifupi na pale alitoka pale ndani kishingo upande. Sijui kabisa kwamba Vinod alikuwa anataka kitu gani, kwa sababu kwa upande mwingine ukimtazama anaonyesha kumtamani sana mwanadada Kamra, lakini kumweleza ukweli hataki kabisa kwamba anahitaji kitu gani kutoka kwake. Je, inawezekana kwamba Vinod alikuwa na madhaifu katika viungo vyake vya uzazi na ndio maana alikuwa anaogopa? Hakuna mtu ambaye aliyejua. Ukimya ulizidi kutawala pale baada tu ya Vinod kutoka pale na kurudi chumbani kwake. Upande wa mwanadada Stella akiwa pamoja na Labda walikuwa sasa wanaisuka mipango, wakijiuliza kwamba ni kitu gani ambacho sasa watakuja nacho ili kuweza kumpoteza kabisa Kamra. Sasa hivi tunaweza tukamtumia Charity. Anaweza akasaidia sana katika kumpoteza kabisa huyu mdogo wako.
Sidhani kama nguvu ya Charity inaweza kushinda nguvu ambayo tuliyotumia. Na mashaka yangu makubwa ni kwamba pamoja na kwamba wazazi wangu kwa sasa wananiamini na kunipenda sana, lakini pindi ambapo watakapokuja kuona mambo yanaenda ndivyo sivyo, alafu wakaona kwamba mdogo wangu Kamra yupo anaendelea kufanya vizuri katika kampuni nyingine, watakuwa wako tayari kumwenda kumpigia magoti na kumrudisha katika kampuni za familia, na hapo ndipo ambapo nitakapopoteza haki ya kumiliki mali. Kitu kikubwa ambacho tunachopaswa kukifanya ni kuhakikisha kwamba Kamra hawezi kufanya kazi kwenye kampuni yoyote ile hapa nchini. Na mikataba ambayo tunayo sisi ndio ambayo inaweza kutusaidia. Lakini mashaka yangu makubwa ni huyu mtu ambaye yuko nyuma yake. Inaonyesha kuwa na nguvu, anaweza akaipangua hiyo mikataba. Na sasa ikatufanya kwamba kila tunapomjaribu kumdhibiti tunakuja kushindwa. Labda sikiliza nikwambie. Pamoja na ugumu wote ambao tunaoona, lakini Charity tunaweza tukamtumia vizuri sana. Kumbuka kwamba yeye sio kwamba ni mfanyabiashara, lakini yule ni mtu maarufu. Tunaweza tukamtumia vizuri sana akatumalizia huyu mtu asinyanyuke kufanya kazi. Namuona ni tishio kubwa sana, kwa sababu hata kampuni yetu hii, kwenye familia yetu hii, kutokana na kwamba hanipendi, anaweza akaamua kuhakikisha kwamba anaimaliza na hatukubali tuweze kufanya kazi pamoja na wewe. Kuna haja kubwa ya kuhakikisha kwamba tunamaliza. Awe anakaa tu, asije akaigusa familia yetu ya Bushenza. Maneno ya mwanadada Stella pamoja na mwanadada Labda yalikuwa yamepanga mikakati kabisa namna gani wanaweza wakamzima Kamra asinyanyuke tena kufanya kazi. Kwenye ukumbi wa vikao katika ofisi za kampuni ya Mapande Lobiki, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mapande Lobiki alikuwa ameitisha kikao baada ya kupata taarifa nyeti sana ambazo zilizoonyesha kwamba mradi ule walikuwa wameupoteza kwa sababu tu ya tabia mbaya ambazo zilizoonyeshwa katika wafanyakazi ambao waliokuwa wameaminiwa sana katika kampuni ile. Kikao kilikuwa ni cha moto kweli kweli, huku kila mmoja akimtazama mwenzake. Hakuna mtu ambaye aliyemwamini mwenzake.
Na kila mmoja alijilaumu sana kwa kupoteza mradi ule ambao ulikuwa ni mradi ambao kama ungepokelewa vizuri na hatimaye kampuni ya Mapande Lobiki ikapata tenda ile, basi moja kwa moja kampuni ile ingefanya vizuri kweli kweli na mtaji wake ungepanda maradufu.
Lakini kutokana na watu ambao wasioitakia mema kampuni yetu, wameamua kuchukua nyaraka za mmoja wa wenzetu humu ndani na akaenda kuziuza kwa ajili ya manufaa yake binafsi. Kitendo hicho kimetufanya sisi tumepoteza mradi wa mabilioni ya shilingi. Kinachoumiza zaidi ni moja ya watu ambao tuko nao humu ndani, mwenyekiti wa mradi, mwenyekiti kiongozi. Hebu zungumza kabla hatujafikia hatua ya mwisho ya kufanya maamuzi.
Mtopa Dismas ambaye aliyekuwa ni mwenyekiti wa kiongozi wa mradi ule alisimama na kuanza kuongea.
Jamani ndugu zangu, kwanza nirejee kwa mazungumzo ambayo tuliokuwa tumezungumza hapa kabla ya kwenda kuelekea siku rasmi ya tenda kule serikalini. Tulikubaliana hapa na tulikuwa na moyo mmoja wote kwamba tenda ile pale, pamoja na kwamba ni ngumu sana kuipata, lakini twende tukiwa tumejidhatiti kwamba tuna uwezo wa kuipata, ili kusudi hata kama tusipoipata lakini tuwe tumejitangaza vizuri. Ndivyo ambavyo tulivyokuwa tumekubaliana. Lakini kilichotuumiza zaidi sisi ni kwamba tumefika kule tumeboronga zaidi. Na katika hatua za awali mliona kwamba aliyekuwa anapaswa tuwakilishe kule alishaondolewa kazini ndani ya kampuni hii, hayupo tena. Lakini kilichotuumiza zaidi, baada ya tetesi hizi kutufikia na hatimaye uchunguzi kuona kabisa kwamba vitu hivi ni halisi, ni kwamba kuna mmoja wetu humu ndani alisaliti kampuni. Jambo hili limetuuma sana. Na wakati huo tayari mtu ambaye alikuwa na nia nzuri na kampuni akiwa tayari ameondolewa kazini. Maana yake kuna haja ya kumtafuta tena, tuandike naye mkataba mpya. Hapo sasa hatujajua mahitaji yake yatataka vipi ili kusudi aweze kuja kuendelea kufanya kazi na sisi. Lakini je, huyu mtu ambaye aliyesaliti kampuni na kumbe mradi tulikuwa na uwezo wa kupata kabisa kutokana na akili ambazo tulizokuwa tumezisajili katika kampuni yetu hivi karibuni, huyu mtu aliyefanya sisi tukakosa huu mradi si anastahili adhabu ndugu zanguni wanabodi?
Aliongea Mtopa Dismas ambaye aliyekuwa ni mwenyekiti kiongozi wa mradi ule ambao waliokuwa wanauendea. Watu walichangia maoni tofauti tofauti pale, na hatimaye watu walitaka kumfahamu huyo mtu moja kwa moja kwamba ni nani.
Alikuya, simama uongee na mkutano. Simama uongee na wenzako. Unafahamu nini kuhusu sakata hili la kupoteza mradi ambao ulikuwa ni muhimu sana katika kampuni yetu?
Alikuya katika hali ya kukata tamaa kabisa, akiwa hajui kabisa ni nini kitakachoendelea, lakini akiwa na uhakika kabisa kwamba kitakachoendelea hakiwezi kuwa kizuri kwake, alisimama.
Mimi ndugu zangu, naomba tu mnisamehe kwa sababu sikutarajia kwamba mambo yangekuwa hivyo, naombeni mnisamehe.
Aliongea huku akiwa anajing'ata-ng'ata. Baada ya kuongea maneno yale, hata mkurugenzi mkuu hakutaka aweze kuendelea. Ni dhahiri kabisa Alikuya alikuwa amekubali kwamba kosa hilo ambalo alikuwa anahisiwa na watu Ilikuwa ni halisi. Na hapo sasa mwenyekiti Julius ilibidi aongee moja kwa moja bila kupita njia ndefu. Tunakuomba uweze kukaa. Inatosha kabisa. Inatosha kwa kukiri. Ali Kuya alikaa chini huku akiwa amejawa na aibu kubwa sana. Ndugu zangu wanabodi, Ali Kuya ndiye ambaye aliyechukua taarifa muhimu, mikakati ambayo ilikuwa inaonyesha ni namna gani tungeweza kushinda ile tenda. Ndiye ambaye aliyezichukua kwa siri na kwenda kuziuza katika kampuni ya Tampamo ambayo ilikuja kushinda ule mradi. Hii inamaanisha kwamba kama tungebaki na mikakati yetu ile, tungekubali kuwa wasiri humu ndani, asingetokea huyu Yuda huyu, Ali huyu, Ali Kuya. Ikiwa asingekuwepo huyu ndani ya kampuni yetu, mradi ule tungekuwa tumeupewa. Ni tungekuwa katikati ya makampuni makubwa sana ambayo yaliyofanikiwa kwa kipindi kifupi nchini. Lakini huyu hapo ndiye ambaye aliyesababisha sisi tuweze kukosa tenda ile. Kwa sababu mikakati ile ile ambayo tuliokuwa tumeiandika aliyowakabidhi watu wa Tampamo, ndio hiyo hiyo imewasababisha Tampamo kushinda. Hii inatuambia nini ndugu zangu? Hii inatuambia nini ndugu zangu? Na mimi kama mkurugenzi mkuu siwezi kulinyamazia hili. Alijitahidi sana kunihadaa na kunipa taarifa nyingi sana kuhusu Kamra. Kitendo kilichonifanya mimi kumchukia sana Kamra, nikijua kwamba amefanya uzembe wa kuuza taarifa kwenye kampuni ya familia yao, lakini mambo kumbe ni tofauti kabisa. Ndio maana nilimfaya muda ule ule Kamra. Lakini kwa sasa huyu ni lazima afike mahakamani na atulipe kwa gharama ambazo ametusababishia hasara kubwa sana. Kwa upande wa Ali Kuya, alikuwa akizidi kutetemeka na machozi yalianza kumtoka pale pale. Hayo yalikuwa ni maamuzi ambayo kikao kile cha bodi ya kampuni ile kilikuwa kimekubaliana. Na hatimaye Bwana Julius aliyatangaza pale kwamba lazima Ali Kuya aweze kukamatwa na kupelekwa kizimbani. Kwa upande mwingine, moja wapo ya mambo ambayo kampuni ya Mapande Lobiki, mambo ambayo walikubaliana kwamba ni lazima waweze kumrudisha Kamra katika kampuni yao ili waweze kufanya naye kazi, kwa sababu wamegundua kwamba hakuwa na kosa lolote, lakini Ali Kuya ndiye mtu ambaye aliyechoma kampuni. Na sasa tumemwagiza mtu wetu wa mawasiliano aweze kuwasiliana na binti yule Kamra ili aweze kumleta na tuweze kuongea naye ili aweze kurudi katika kampuni yetu. Hatuwezi kupoteza ubongo muhimu kama ule. Na kama watu wakija kugundua kwamba yeye ndiye aliyeandika ile mikakati iliyofanya kampuni ya Tampamo kushinda, kampuni nyingi sana zitamkimbilia. Na zikianza kumkimbilia itakuwa ni gharama kubwa sana kumpata, tutamshindwa kwa sababu hatutaweza kukompiti na makampuni mengine. Kwa hivyo kitu kikubwa na cha muhimu sasa hivi, mtu wetu wa mawasiliano ahakikishe haraka iwezekanavyo anampata Kamra na kumrudisha hapa, na akija hapa tumpe mikataba migumu sana, ili akitaka kutoka, hata kama tutashindwa kumzuia, lakini aiachie kampuni yetu ya Mapande Lobiki, aiachie manufaa makubwa sana. Kampuni ya Mapande Lobiki ilikubaliana mambo yale, na hapo sasa mwisho kabisa walikuwa wamemaliza kikao chao. Ali Kuya alikuwa anakabiliwa na kesi nzito sana ya kujibu kwa kuisaliti kampuni ya Mapande Lobiki na kuuza taarifa zake nyeti katika kampuni ya Tampamo ambayo ilikuwa inamilikiwa na Ibrahim Squalas. Upande wa maongezi ya mwanadada Lambda pamoja na rafiki yake Stella walikuwa wamekubaliana jambo muhimu sana. Katika maongezi yao walikubaliana kwamba ni lazima hiyo kampani ya kumaliza kabisa Kamra awaweze kushirikishwa wazazi wa Kamra, yaani Ibrahim Squalas pamoja na Mama Squala. Stella aliona dhahiri kwamba Ikiwa wanahitaji kumaliza vizuri mwanadada Kamra, ni lazima wazazi wake wahusike kwa sehemu kubwa, na namna pekee ya kuweza kuwahusisha ni kwa kuwaeleza jinsi ambavyo Kamra anahusika na kufanya biashara za kampuni ya Tampamo kushindwa kuendelea vizuri. Cha msingi kabisa, waeleze uhalisia wa mambo. Ni kweli umepata bahati ya kukubalika sana na wazazi, lakini kama ulivyosema, ikiwa mambo yataanza kuwa mabaya na Kamra kaonekana anafanya vizuri, ni lazima tu watafanya mbinu yoyote waweze kumpata. Na kwa sababu ni wazazi hawatashindwa. Kitu kikubwa cha msingi ili uweze kubaki vizuri hapo, inabidi uhakikishe kwamba kwa sababu unaungwa mkono na wazazi, waeleze tu hizi taarifa zote ambazo zimekuja, waeleze jinsi ambavyo zinahusiana moja kwa moja na Kamra. Hapo sasa watatoa mawazo na wao. Wakati sisi tunabuni mbinu zetu nzuri namna ya kumtumia Charity aweze kumwangamiza Kamra, basi wazazi nao watakuwa wana mbinu yao ya kuhakikisha kwamba tunampoteza asiweze kunyanyuka tena. Mimi nimekuelewa shoga yangu, na naamini tutafanikiwa kwa ukubwa sana. Namjua babangu linapokuja swala la fedha, namjua mama yangu linapokuja swala la fedha. Atakapokuja kugundua kwamba kampuni yetu imekosa hivi vitu vyote ilivyokosa ni kwa sababu ya Kamra, lazima watakuwa na ghadhabu kubwa sana kwake. Ndiyo, ndo maana nakwambia lazima washirikishe ili tuweze kumalizana naye kabisa. Na hapo sasa tutakuwa na nguvu kubwa sana ya kufanya kazi pamoja, familia yetu pamoja na kampuni yenu ya Tampamo na familia yetu ya Bushenza. Mimi ndio ninaye ambaye ninaaminiwa zaidi, lakini mimi ndio ambaye nina ugomvi mkubwa sana na Kamra. Lazima tumkalishe chini. Wawili hao maongezi yao yalimfanya mwanadada Labda kwenda moja kwa moja kwa wazazi wake. Baba na mama, ninajua mko katika kipindi kigumu sana, na niseme tuko kwenye kipindi kigumu sana baada ya kukosa kuweza kufanya kazi na kampuni nzuri sana ambazo zilikuwa zinaleta faida sana kubwa katika kampuni yetu ya Tampamo. Lakini kama ambavyo nilivyogusia kidogo kwamba Kamra ndiye ambaye anahusika na swala zima la kufanya sisi tuweze kukosa miradi hiyo. Swala hilo mpaka sasa hivi baba, kama umeangalia kwenye taarifa zako muhimu, utakuja kuona kwamba ni kweli kabisa Kamra ndiye anayehusika. Kuna mtu mkubwa ambaye yuko nyuma ya Kamra. Nguvu yake ndiyo inayotumika kabisa katika kuzuia kampuni zingine kufanya na sisi kazi. Ipo haja kubwa ya kumdhibiti kabla hajaleta maangamivu makubwa zaidi.
Unachokisema nakuelewa vizuri sana Labda. Nakuelewa vizuri sana. Kwa sababu mimi nimeziona taarifa muhimu sana. Taarifa za kiuchunguzi kutoka kampuni zingine zimeonyesha wazi kuna mtu ambaye ana nguvu kubwa, ambaye ndiye nguvu yake imefanya mpaka mambo yaende huko TAKUKURU na wapi huko, mpaka kampuni zile zikaanza kututumia ujumbe kwamba tumehusika na rushwa. Hebu fikiri, taarifa imetoka Malawi inatueleza, Zambia inatueleza kwamba tumehusika na rushwa, lakini kumbe kuna mtu ambaye yeye ndiye anazisuka hizo taarifa. Hapa penyewe unaona jinsi ambavyo tunaanza kusakamwa na kujieleza huko TAKUKURU.
Labda unaona ni jinsi gani ambavyo kuna pesa itabidi tuitumie sana kuzima moto kule TAKUKURU, tusije tukakutwa tukalipa pesa kubwa zaidi. Inabidi tucheze vizuri sana na watu wa TAKUKURU ili waweze kuachana na hili jambo, hasa katika namna tulivyopata mradi wetu huu wa usambazaji wa vifaa vya maabara katika shule pamoja na hospitali zote nchini za serikali.
Ndiyo baba, huo ndio ukweli. Sasa hebu ngoja. Lakini sasa mme wangu, kwa nini huyo mtoto anaamua kutuchezea?
Nikuulize wewe kwa sababu nilikueleza pia umpigie simu aje hapa nyumbani ili tuweze kuzungumza, lakini sijui hata kilichoendelea ni nini.
Baba nani, si nilimpigia simu. Nilimpigia simu akaniambia hawezi kuja. Sasa unafikiri ningefanyaje?
Ulimpigia akakwambia haji?
Ndiyo.
Alizungumza Mama Skwala akiwa anaongea kwa msisitizo mkubwa sana, jambo lililomfanya mume wake Mzee Ibrahimu Skwala kukasirika sana juu ya ukaidi ambao uliokuwa unaonyeshwa na mwanadada Kamra. Zaidi sana, Mzee Ibrahimu Skwala alikasirika jinsi ambavyo taarifa zinaonyesha kwamba mtoto wake wa kumzaa ndiye ambaye anayefanya mikakati ya kuirudisha nyuma kampuni ya nyumbani. Aliona kabisa huyu ni msaliti mkubwa kuliko hata Yuda Iskariote. Ni lazima ashughulikiwe ipasavyo. Mzee Ibrahimu Skwala alijisemea moyoni mwake, nguvu ninayo, nia ninayo, na sababu ninayo ya kumfanya huyu binti asiendelee kuisumbua kampuni yetu. Ngoja nipigie simu na mimi. Mzee Ibrahimu Skwala alimpigia simu moja kwa moja mwanadada Kamra. Simu ile Kamra aliiona ikiwa inaita. Alijua kabisa hakuna maneno ya matumaini kabisa yanayoweza kutoka kwa wazazi wake. Hakutaka kuipokea. Iliita na hatimaye ilikata. Mzee Ibrahimu Skwala hakutaka kabisa kuacha, alipiga kwa mara nyingine. Simu Kamra alitazama mpaka ikakata. Hakuipokea kabisa. Huyu mtoto anajifanya kiburi sana huyu, lakini hajanijua vizuri mimi. Hajanijua vizuri mimi. Ni lazima nitashughulika na ipasavyo. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na pesa. Hao watu wengine wanajifanya wanatumia akili, lakini akili bila pesa ni ujinga mtupu. Lazima tu tutamnasa. Subiri kwanza. Ibrahimu Skwala alipiga simu kwa mara nyingine iliyokwenda moja kwa moja kwa mwanadada Kamra. Baada ya mwanadada Kamra kuona ile simu inaita bila kuacha kupigwa, ilibidi apeleke mkono wake moja kwa moja na kuishika. Alipokea simu ile na kuipeleka sikioni.
Halo baba.
Habari yako?
Salama baba, shikamoo.
Sizo sababu ambazo zilizosababisha nikupigie hizo. Ninakuhitaji nikuone hapa nyumbani, nina kikao na wewe haraka iwezekanavyo.
Baba, mimi sihitaji kuja huko nyumba.
Nisikilize. Ninataka nionane na wewe. Sasa kama una baba mwingine unayemjua, usije hapa nyumbani. Lakini kama unafahamu kwamba mimi ndio baba yako, nakuhitaji nikuone hapa nyumbani leo. Hapana, leo nitakuwa na kikao. Nahitaji nikuone hapa nyumbani kesho mchana.
Baada ya maongezi yale, mzee Ibra Skwala alikata ile simu bila kusubiri kitu ambacho mwanadada Kamra angeweza kuzungumza. Kamra aliendelea kufikiri sana kuhusiana na ujumbe ule alioupata kutoka kwa baba yake. Alifikiri ni namna gani anaweza akajipa moyo mpaka akaenda nyumbani kwao. Akiwa katika mawazo yake mengi, simu nyingine iliingia na hatimaye alipokea. Simu ile ilikuwa inatoka kwa afisa wa mawasiliano wa kampuni ya Mapande Lobiki. Simu ile ilimtaka mwanadada Kamra kufika katika ofisi za Mapande Lobiki ili waweze kuzungumza namna ya kufanya kazi kwa mara nyingine. Jamani, nahitajikaje tena kufanya kazi mahali ambapo nilipofukuzwa nikiambiwa kwamba nimeuza Dokumenti za mradi.
Nisikilize nikwambie bwana. Uchunguzi umeonyesha vizuri sana na taarifa zimeeleweka vizuri ya kwamba taarifa zile muhimu, dokumenti za muhimu ambazo zilizoenda kwenye kampuni ya Tampamo sio wewe uliyezitoa, na Ali Kuya ambaye alifahamika kabisa kwamba ndiye ambaye aliyekuwa amezitoa, nje ya kusimamishwa kazi, lakini ana kesi ya kujibu mahakamani. Mkurugenzi amenieleza kwamba unahitajika uje hapa ili tuweze kukutana na kurenew mkataba upya uweze kuendelea kufanya kazi pamoja na sisi.
Okay. Nitakuja.
Kama inawezekana unaweza ukafika leo au kesho asubuhi ili tuweze kumaliza hilo jambo. Nia yangu na ya kukupigia simu hii ni kukupa taarifa hiyo ambayo mimi kama mkuu wa mawasiliano niliipewa ili niweze kukupatia.
Sawa.
Kamra alimaliza mawasiliano pamoja na mtu ambaye aliyekuwa ni mkuu wa mawasiliano katika kampuni ya Mapande Lobiki. Kesho yake asubuhi na mapema aliondoka na kwenda katika ofisi za Mapande Lobiki. Maongezi yao yalienda vizuri sana, kitendo kilichomfanya mwanadada Kamra kuongezewa mshahara na kuanza kufanya kazi katika kampuni ya Mapande Lobiki kwa mara nyingine. Alielezwa kwamba anaweza kurejea kazini kuanzia siku ambayo iliyokuwa inafuata, na hata kama akipenda anaweza akakaa wiki moja baadaye ndipo akaweza kurejea, lakini ni rasmi yeye ni mtumishi wa ofisi ile mpaka pale. Kamra alirudi nyumbani huku akikumbuka kwamba aliupata wito kutoka kwa familia yake, kutoka kwa baba yake mzazi Ibrahimu Squala. Baada ya kujishauri sana, aliporudi nyumbani na kuhakikisha kwamba Dogo D amekula, mambo mengine yote yamekaa vizuri, na siku hiyo Bwana Vinodi hakurudi nyumbani kabisa mchana. Bila kumpa taarifa yoyote, Kamra aliamua kuondoka na kwenda nyumbani kwao ili aweze kuwasiliana na kumsikiliza baba yake ni kitu gani alichokuwa anazungumza. Alifika nyumbani na alipofika alimkuta Jackson pamoja na mwanadada Lambda, nao walikuwepo pale. Nje ya hao alikuwepo Mama Squala pamoja na mzee mwenyewe Ibrahim Squala.
Mhm.
Naona umeamua kuikimbia familia kabisa na umeamua kuungana na maadui katika kuiangamiza familia iliyokulea, ikakusomesha, ikakupa kila kitu ambacho unachokiona kwenye ubongo wako. Umeamua sasa kuigeuka, si ndivyo? Na haya yote ni kwa sababu tu unataka uwe mkubwa kwa dada yako. Yaani umekasirishwa na sisi kukwambia uwe msaidizi wa dada yako, si ndivyo?
Hapana baba. Mimi nilitoka hapa nyumbani na sikutaka kugeuka nyuma. Sijawahi kupanga mkakati wowote ule wa kuiangamiza hii familia. Niliamua kuondoka na kuiacha familia iendeshe mambo yake kadiri inavyopenda. Mimi nina maisha yangu tofauti baba.
Tatizo kubwa lilo nalo ndio hilo hapo. Kuamini kwamba kwenda shule kuna kufanya uwe na akili kuliko watu ambao walisoma zamani. Kwamba kwa sababu wewe ulisoma zamani, mimi nilisoma zamani, unaona sasa hivi tumekupeleka shule tu hapa sasa hivi unaona sisi wengine hatuna akili kabisa. Nataka uniambie, ni mtu gani ambaye anayekusaidia wewe kula, kunywa na kila kitu kingine? Kwa sababu akaunti zako mimi ninajua kwamba haziwezi kutoa pesa kwa wakati huu. Ukishamniambia huyo, nitakuuliza swali lingine.
Baba, mimi na rafiki yangu ambaye yeye ndo anagharamia maisha yangu.
Kuna kitu umekosa hapa nyumbani. Kwa hiyo unakuwa uko tayari wewe uende ukasaidiwe na rafiki yako, lakini usiwe msaidizi wa dada yako. Kwa nini unakuwa binti mwenye roho mbaya ya namna hiyo?
Unang'ang'ana tu kila kitu kiwe chako, kila kitu kikubwa kiwe chako, kiwe chako, kiwe chako, bila kumjali kabisa dada yako. Kwamba huwezi kukaa ukawa chini ya dada yako, mali zote zikawa ziko chini yenu, lakini badala yake unakwenda kusaidiwa na rafiki yako. Kwanza unaidhalilisha familia, unatufanya tuonekane wazazi wasiofaa, wasioweza malezi. Unahisi kwamba sisi tutafurahi na kuvumilia upumbavu wa namna hiyo? Unahisi ninaweza nikakaa nikasubiri upumbavu wa aina hiyo, Qamra?
Baba, lakini si mnaye dada Lamda hapa anaweza
Wewe kimya. Naongea na wewe habari zako wewe. Usinieleze habari za Lamda hapa. Ninamuona huyo hapo. Nimekuita hapa na ninataka niongee na wewe. Sasa habari ya Lamda, habari sijui ya nani na nani, unayajua wewe. Ninataka nikupe maelekezo muhimu. Unapaswa urudi katika familia hii na ufanye kazi.
Baba, hapana, sita.
We, matokeo ambayo utakayoyapata wewe, usije ukaanza kunilaumu. Usije ukaanza kunilaumu kabisa kabisa. Na kuonea hata huruma nikikutazama hapo. Hii ni chance yako ya mwisho. Ni nafasi yako ya mwisho peke yake hii. Hii hapa ninayozungumza. Rudi katika familia uweze kufanya kazi. Utakuwa chini ya dada yako. Na mambo mengine yote atasimamia dada yako Lamda. Ikiwa Mwenyezi Mungu aliamua kwamba yeye atangulie kuzaliwa, kwa nini wewe uje uwe ung'ang'ane kuwa mkubwa kwake? Na mimi kama baba, kama msimamizi miliki wa kampuni ya Tampamo na kampuni zingine ndogo ndogo zote, nimemaliza hivyo, utakuwa msaidizi wa dada yako. Nimemaliza.
Baba, naomba unisikilize kidogo babangu.
Unataka kusemaje?
Baba, nina mkataba katika kampuni nyingine, kwa hiyo sitaweza kufanya kazi katika kampuni ya...
Ongea na kusikiliza.
Kwa sasa mimi tayari nina mkataba na kampuni nyingine, kwa hiyo sitaweza kufanya kazi katika kampuni ya Tampamo. Naomba unipe muda nifanye kazi angalau nitumie muda wa miaka mitatu katika mitano ya mkataba ili kusudi niweze kuvunja ule mkataba kiurahisi, nitarudi nyumbani.
Huo mkataba ukivunjwa hata leo unagharimu kiasi gani? Na labda unagharimu kiasi gani sicho kitu ninachokitaka. Nina uhakika ninaweza tukavunja huo mkataba na ukarudi nyumbani.
Baba, moyo wangu bado haujaridhika kurudi nyumbani. Siko tayari kufanya. Baba nani? Hebu ngoja kidogo. Hebu ngoja. Kwani mimi ninafikiri kama hataki tumwache, tuanze kuchukua mikakati yetu mingine. Twende kwenye hatua nyingine inayofuata. Sidhani kama kuna sababu ya kuendelea kumlazimisha ikiwa kama yeye anaamua kwamba hataki. Dada yake yuko hapa, ataendelea na watu wengine wataendelea kufanya kazi, lakini aelewe kabisa kwamba kuna consequences. Lazima kuna madhara.
Tutaona tu kama hata hiyo kampuni ambayo anasema amesaini mkataba, tutaona kama atafanya. Sisi ndio wazazi wake. Tuone kama atafanya kazi kwenye hiyo kampuni. Tumwache tu aende.
Mama watoto, bado napata machungu makubwa sana kuhusu huyu binti. Hatua ambazo tutazifuata baada ya yeye kukataa hapa ni hatua ngumu sana ambazo sitamani ziweze kumkuta kwanza, mpaka pale ambapo nitakapokubaliana na yeye kwamba ameamua kuwa mkaidi moja kwa moja, pamoja na upumbavu wake wote, lakini haiondoi ukweli kwamba ni binti yetu hapa ndani. Kwa hivyo lazima tuende naye mpaka mwisho, tuone kabisa ameamua kukaidi moja kwa moja.
Baba, na mimi naomba niongee kidogo na mdogo wangu Kamra, labda anaweza akanielewa. Kamra, mambo yote baba na mama wameshaongea. Na kuonea huruma sana kwa jinsi unavyoendelea kuwa mkaidi kuhusu mambo ambayo unayoelezwa. Laiti kama ungelikuwa unajua hatua nzito sana za wazazi ambazo wamepanga kuzichukua, nafikiri ungelielewa ukarudi kwenye familia. Wewe ni mdogo wangu tu. Hata kama ungekuwa una elimu kubwa kiasi gani kunizidi mimi, lakini bado wewe ni mdogo wangu. Sioni shida yoyote ya wewe kuja hapa kuendelea kuwa chini yangu mimi, kwa sababu bado ni mdogo kwangu. Nakuomba tu kama mdogo wangu na mimi kama dada yako, ninakuomba uweze kusikiliza kitu ambacho wazazi wanachokwambia. Nikiwa mimi pamoja na mpenzi wangu Jackson huyu hapa, tutahakikisha kwamba tunakupa ushirikiano wowote kila mahali ambapo utakapohitaji, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Naomba na mimi nitafurahi sana ikiwa nitakuwa mimi ni mkuu alafu wewe ni msaidizi wangu. Nitafurahi sana. Nakupenda sana mdogo wangu.
Alimaliza kuongea mwanadada Labda. Lakini cha ajabu, katika maongezi yao yote mwanadada Kamra hakuyaona ni maana, lakini badala yake alikuwa akilia asione mtu wa kumfuta machozi. Machozi yalikuwa yanazidi kumbubujika mwanadada Kamra. Machozi yalikuwa ni mengi, huku akiwa anawaza kwamba angalau angekuwa nyumbani kule anapokaa na Vinodi, angalau Vinodi angeweza kumfuta machozi. Alikumbuka kwamba Vinodi japokuwa anaonyesha kuwa mtata sana, lakini linapokuja swala la matatizo huwa anakuwa mbele sana katika kumsaidia. Akiwa na hali yake ya machozi ile ile, alianza kunyanyua mdomo wake akitaka kuongea.
Mama na baba.
Wewe huwezi kuongea na sisi ukiwa unalia, hakuna msiba hapa.
Futa hiyo michozi yako, kunywa maji, sauti yako itoke vizuri. Huwezi kuongea na sisi kama unaongea kama kuna mtu amekufa hapa. Hakuna mtu aliyekufa hapa.
Hebu samahani. Ngoja kidogo. Ningeomba kitu kimoja hapa. Ningeomba mtupishe kwanza nyinyi wengine, mke wangu pamoja na Labda pamoja na kijana wangu, mkwe wangu mtarajiwa Jackson. Naomba mtupishe kidogo hapa. Niongee na huyu binti yangu mambo muhimu kwanza, alafu nitawaita mrudi tuendeleze hichi kikao. Naombeni mniache naye kidogo. Aliongea mzee Ibrahim Skwala.
Hakuna aliyejua kwamba mzee Ibrahim Skwala alikuwa anataka kuongea nini na mwanadada Kamra, kitendo kilichomfanya kusema kwamba
wengine wote waondoke.
Walitoka na wao walienda katika sehemu ya nje, mahali ambapo palikuwa ni pazuri kwa ajili ya
kupumzikia. Walikaa pale na huku wote wakiwa wanaendeleza mazungumzo.
Mama, sijui kama baba anataka kuongea nini mpaka ameamua kubaki na mdogo wangu Kamra. Isije ikawa baba anataka amkabidhi umiliki mali mdogo wangu Kamra na kunitoa mimi.
Hicho kitu hakipo.
Hicho kitu hakipo. Wala ondoa mashaka labda. Ondoa mashaka kabisa. Hawezi kufanya hivyo. Hawezi. Wewe ukimtazama anaweza kufanya hivyo. Nimefikiria tu.
Hapana, nafikiri wewe mwenyewe unajua. Sijui kwa nini hayo mashaka yamekuingia. Ndani ya seble, mahali ambapo aliachwa mwanadada Kamra pamoja na mzee Ibra Skwala, Ibrahimu Skwala alianza kuongea. Kamra, nafikiri kati ya watu ambao wamepitia katika mikono yangu, waliokutana na ghadhabu yangu, wewe ndio mtu pekee ambaye unapita kwa kusikilizwa sana na kwa unyenyekevu mkubwa sana kuliko watu wengine wote. Sina tabia za kubembelezana na mtu kwa kiwango hiki. Sitaki kusema kwamba ni kwa sababu wewe ni mtoto wangu, hapana. Labda ni bahati tu ambayo Mungu amekuumbia, kwa sababu haukuwa mtoto wewe peke yako. Wapo wenzako ambao walienda kinyume na mimi, na sitaki kuzungumza mengi sana kuhusiana na hilo, sababu sitaki kukupa vitisho. Nimeamua nibaki mimi na wewe hapa ili kusudi niweze kuongea na kukusikiliza. Unataka ufanyiwe nini? Familia ikufanyie kitu gani ili uweze kurudi hapa nyumbani na kufanya kazi pamoja na mwenzako ukiwa chini yake? Mwanadada Kamra alibaki akiwa anafikiri asijue amjibu nini baba yake. Alifikiri kwa uzito mkubwa sana na kimya kikatawala pale ndani, kitu kilichovuta hisia za mzee yule na kuanza kumuuliza kwa mara nyingine. Kamra, hebu labda nitumie nafasi ya kukubembeleza tena. Hebu niambie unataka ufanyiwe kitu gani ili urudi hapa nyumbani? Usiniambie kwamba unataka tu ukubwa ukubwa ukubwa, hapana. Nataka uniambie kitu gani unahitaji ufanyiwe.
Baba, sioni nafasi yangu katika familia yetu. Sioni nafasi yangu kabisa. Kila ninapotazama sioni sehemu ambapo naweza nikafiti mimi na nikakaa kwa amani. Mmeonyesha nafasi ya upendeleo sana kwa dada yangu, labda kuanzia kwa mpenzi wangu mpaka.
Hebu nisikilize. Naomba habari za wapenzi hebu uziache. Nazungumza habari za maendeleo. Sitaki uzungumze hizo habari zako za mapenzi. Naomba uzungumze habari za maendeleo moja kwa moja. Unataka ufanyiwe kitu gani? Ndilo swali langu na nataka tumalize haraka.
Baba, nilichokuwa nasema ni kwamba sioni nafasi yangu katika familia hii. Hata tukizungumza habari ya umiliki wa mali, ulikuwa umeniweka mimi na badala yake ukanitoa ukamweka dada yangu. Sioni kama mimi nina nafasi tena ya kuendelea kuthaminiwa katika familia hii.
Hebu nisikilize kwanza. Kampuni unayofanya kazi wewe ndio mkuu pale?
Hapana.
Wewe ni nani kule?
Mimi ni mtumishi kama watumishi wengine.
Wewe kwa akili yako ambayo ada tuliotumia kwenda kukusomesha Aden University in German, akili yako ndivyo inavyokutuma kwamba inakuwa ni sahihi kufanya kazi kwenye kampuni nyingine nje ya kampuni ya nyumbani ukiwa kama mwajiriwa wa kawaida, lakini kule unaona unathaminiwa kuliko ukiwa msaidizi wa dada yako, mtu wa pili kwa ukubwa katika kampuni ya nyumbani kwenu. Ndivyo akili ya Aden University in Germany ndivyo ilivyokutuma hivyo? Au tulichoma ada bure? Mimi niliongozwa na moto ya chuo kile unaosema learning without boundaries.
Ndio ulioniamsha mimi kung'ang'ana sana kwamba niweze kukupeleka kule, uweze ukasome kule, nikitegemea kwamba utaendelea kujifunza kadiri siku zinavyokwenda bila mipaka yoyote, kama moto wa shule unavyosema, moto wa chuo cha Aden. Kwa hivyo unaona ni sahihi kufanya kazi katika kampuni nyingine ukiwa mtumishi wa kawaida, lakini unaona ni tatizo kufanya ukiwa ni makamu, mtu wa pili kwa ukubwa katika kampuni za nyumbani kwenu. Na hata ukija kwenye masuala ya mshahara, kuna kitu unaweza kukipata kule kikubwa kukifanisha na kampuni za nyumbani.
Baba, nafikiri niheshimu maamuzi yenu, lakini pia naomba muheshimu maamuzi yangu kwa sababu mimi sasa hivi nimekuwa mtu mkubwa.
Unajiona umekuwa mkubwa zaidi kuliko hii familia, si ndivyo?
Hapana baba.
Sasa nisikilize nikwambie. Hili ninalikupa sio kwa sababu kikao cha familia kiliamua, ila nalitoa mimi kama baba. Hata atakayelipinga nitamjibu mimi. Ninataka nikurudishe katika kampuni ndogo ya familia, kampuni ya Gandu. Utakuwa unaisimamia mwanzo hadi mwisho na kuhakikisha kwamba swala zima la uchenjuaji wa madini nchini Rwanda linaenda vizuri, na kwa sababu wewe ndiwe ambaye ulianzisha kampuni ndogo hii na kuipeleka kuifikisha pale ilipo, ninaamini utaweza kuisukuma kwenda mbele zaidi. Na ninataka tuiandike katika mfumo ambao itakuwa haijiunganishi moja kwa moja, inakuwa na mamlaka yake huru nje ya kampuni mama ya Tampamo. Na hili lote ninalokuambia ni ili kuhakikisha kwamba unarudi katika familia hii na kuhakikisha kwamba akili na ujuzi ambao ulioupata unaurudisha na kuifaidisha familia yetu. Mzee Ibrahim Skwala, akili hiyo ilimjia haraka sana, akitumia kama njia ya kumnasa vizuri mwanadada Kamra ili aweze kurudi katika familia. Ni mbinu hii ambayo Ibrahim Skwala aliona ni nzuri zaidi kuliko kumwacha mwanadada Kamra akiwa anarandaranda nje ya kampuni kuu ya Tampamo, kwa sababu kuwa kwake nje ya kampuni ya Tampamo kuna madhara makubwa kuliko akiwa yuko ndani. Ibrahim Skwala aliona njia pekee ya kumnasa ni kumpa kampuni ndogo ambayo iko chini ya kampuni ya Tampamo ili aweze kuiendesha, na hapo atajisikia kuwa huru na hawezi akaifanyia ubaya kampuni kuu ya Tampamo kwa sababu ina ushirika wa moja kwa moja na kampuni ndogo ya Gandu. Hata pamoja na kusema hivyo, lakini mwanadada Kamra bado hakuwa tayari.
Baba, hakuna kitu ambacho kinakuwa cha tofauti hapo. Kampuni ya Gandu ni kampuni ambayo iko chini ya kampuni ya Tampamo. Ni moja ya kampuni ndogo ndogo nyingi ambazo ziko chini ya kampuni ya Tampamo. Siwezi nikakataa mimi kuwa makamu katika kampuni kuu ya Tampamo na kukubali kuwa katika kampuni ndogo ya Gandu ambayo iko chini ya Tampamo. Siwezi kufanya hivyo. Ombi langu kubwa tu ni kwamba mniache niendelee kuwa huru hivi hivi.
Katika hilo sina namna nyingine tena. Sina namna nyingine ya kukuokoa na moto ulao ambao unakuja mbele yako. Ni ombi langu tu la mwisho, wewe kama binti yangu, naomba ukubali hichi ninachokuambia.
Maongezi yaliendelea. Mzee Ibrahim Skwala aliendelea kumshawishi sana binti yake. Ni dhahiri alikuwa anajua kwamba kinachokwenda kumtokea mwanadada Kamra si kitu kidogo kabisa. Ni ukweli kwamba huenda hakuwa na nia nzuri kabisa ya moja kwa moja, lakini aliamini kwamba anapokuwa yuko karibu anakuwa ni rahisi sana kumvuruga na kumpoteza kuliko akiwa yuko mbali. Waliongea na mwisho kabisa mwanadada Kamra alimweleza mzee Ibrahim Skwala akimweleza kwamba naomba nikafikiri zaidi.
Na nitakueleza ni kitu gani kinahitajika kulipwa kwa mujibu wa mkataba ambao niliosaini kwenye kampuni ambayo nimesaini nayo mkataba. Nikiwa tayari nitakuja na kupitia wanasheria wa familia na wanasheria wa kampuni inayofanya kazi, tutavunja huo mkataba. Familia italipa na mimi nitarudi kufanya kazi katika kampuni ya Gandu kama ambavyo ulivyosema.
Sawa. Kawaite mama yako pale nje.
Kamra alitoka na kuwaita mama yake pamoja na wenzake ambao waliokuwa pako pale nje. Walirudi ndani pale, na hapo sasa kikao kilikuwa kikao kifupi ambacho kilichoendeshwa kati ya mzee Ibrahimu Skwala pamoja na Kamra. Mrejesho wake ulielezwa mbele ya watu wote ambao waliokuwa pale, akiwepo mama Skwala, Lambda pamoja na Jackson, mpenzi wa karibu kabisa wa mwanadada Lambda.
Tuliwaomba mtupishe kidogo ili kusudi tuweze kuzungumza. Na kwa sababu tumekwisha kukubaliana, ni vizuri sasa na nyinyi mkajua tulichozungumza. Tumekubaliana hapa kwamba Kamra atarudi kwenye familia na atafanya kazi katika kampuni yetu ndogo, kampuni ya Gandu. Ni moja ya vitu muhimu ambavyo alivyovifanya wakati yuko kwenye kampuni ya Tampamo. Alianzisha kampuni ya Gandu, na siwezi kueleza vitu vingi hapa, mnaelewa ni jinsi gani ambavyo kampuni ilifanikiwa kwenda mpaka nje ya nchi. Atarudi kuiendeleza, lakini kwa sababu ana mkataba huko, ameniambia kuna namna ya kupumzika kidogo siku kadhaa, na hatimaye ataleta utaratibu mzima wa kuvunja huo mkataba ili kusudi aweze kurudi katika familia. Sijui kama ndugu zangu wengine hapa, mke wangu na wanangu, mmenielewaje?
Maneno ya mzee Ibrahimu Skwala yalishangaza wote waliokuwa pale. Ni kama mwanadada Lambda alianza kuhisi pengine hizo ndio njia ambazo zitaanza kumrudisha tena mwanadada Kamra katika kampuni moja kwa moja. Ni dhahiri kwamba mwanadada Lambda alikuwa anabembeleza kwamba mwenzake aweze kurudi kwenye kampuni, lakini hakutaka awe mtu huru hata kidogo. Alitaka hakikishe kwamba anakuwa chini yake na ubunifu ambao atakaokuwa anaufanya yeye, mbinu zote za mikakati ya kuendeleza kampuni ambazo atakazokuwa amezibuni na kuziandika, kuziandaa na kuzisimamia mwanadada Kamra, basi moja kwa moja zingeaminiwa kwamba yeye ndiye amezifanya. Hakupenda kabisa swala la kusema aende akasimamia kampuni moja peke yake, kwa sababu pia aliamini ikiwa atafanya hivyo moja kwa moja inawezekana ikafanya vizuri zaidi na hivyo kumfanya yeye aonekane kwamba hakuna kitu. Lakini kwa upande wa mama Kamra, yeye mawazo yake yalikuwa ni tofauti. Hakutaka kabisa mwanadada Kamra na yeye aweze kuwa huru. Alitaka awe chini ya mtoto Lambda. Mume wangu, ulilitafakari vizuri hili jambo vizuri?
Nimelitafakari vizuri, sijajua kwamba mna maoni gani.
Sawa. Mimi hakuna shida, nimenyamaza. Kama kuna mengine tutayaongea wakati mwingine. Kikao kilimalizika na mwanadada Kamra alielezwa aweze kurudi nyumbani huko alipokuwa ili kusudi aanze sasa mikakati ya kurejea moja kwa moja katika familia ile. Mwanadada Kamra alikuwa ana mawazo mengi sana, akiwaza je, aweze kurudi katika familia ile, lakini alikuwa na mashaka mengi sana juu ya familia ile. Mashaka yake kuna namna kumbe yalikuwa na ukweli ndani yake. Alipotoka pale, maongezi yaliendelea pale nyumbani kwa mzee Ibrahim.
Mke wangu, ulikuwa unauliza swali zito sana. Niliwaza ni namna gani ningekujibu. Bahati nzuri na wewe umeliachia njiani. Mpaka hapa akisharudi kwenye familia, Basi tutakuwa tumemaliza. Atakuwa hana nguvu tena ya kufanya kitu kingine chochote kile. Ndipo ambapo tutakapomwendesha kadiri tunavyotaka.
Ni kweli, na mimi ndio maana niliamua kunyamaza. Nilijua lazima una nia nzuri ya kumjenga zaidi labda, na huna nia mbaya hata kidogo. Ndio maana niliamua aweze kuondoka tu, aondoke ili tuweze kujadili. Kumbe ulikuwa na wazo hilo hilo.
Ya. Na hapa atakaporudi uwanja utakuwa ni wa kwetu. Na mpaka hapa lazima arudi.
Maongezi yale yaliyokuwa yanaendelea yalikuwa yanaonyesha kama kuna hila nyingine ambayo waliokuwa wanaiunda hii familia ya mzee Ibrahim Skwala. Mwanadada Kamra moja kwa moja alirudi nyumbani kwa bwana Vinodi. Alipofika pale aliandaa vyakula haraka sana iwezekanavyo na kuhakikisha kwamba ni vyakula hivi vya jioni ili kuhakikisha kwamba Dogo D anakuwa salama kabisa. Na wakati huo akiamini muda wowote bwana Vinodi angerudi. Je, Vinodi atachukulia vipi maamuzi hayo pindi atakapoambiwa kwamba mwanadada Kamra kwanza amerudi katika kampuni ile ya Mapande Lobiki? Atachukua maamuzi gani? Na je, atachukua maamuzi gani pindi ambapo atakapoambiwa kwamba Kamra anarudi katika kampuni ya familia? Na vipi mwanadada Kamra ni kweli atarudi kwenye ile familia? Bado ana mashaka. Lakini kama atarudi ni nini kitakachomtokea? Mzee Ibrahim Skwala ana jambo gani? Mbona anaonyesha kama kuna hila nzito sana ambayo ameipanga kwa ajili ya kumaliza mwanadada Kamra? Bwana msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata. Sehemu itakayofuata itakuwa ni sehemu ya 10. Bye bye, endelea kuwa nasi.